Mtazamaji, imebainika kuwa idadi kubwa ya wakongwe nchini wanaaga dunia kutokana na mateso kunradhi na mateso wanayokumbana nayo kutoka kwa jamii, huku wengi wakidhulumiwa kimapenzi mbali na kunyang'anywa mali yao. Robert Malala anaelezea.
Ni kauli yake mkurugenzi wa shirika la kushughulikia afya, elimu na haki za watu wasiojiweza katika jamii la CFES, Lawrence Oteba, ambaye amekariri kwa asilimia kubwa wakongwe wanadhulumiwa na kuuawa na watu wa familia zao kwa lengo la kurithi mali yao. Akiongea katika eneo la Mukura, kaunti ndogo ya Teso Kusini, kaunti ya Busia, wakati wa hafla ya kutoa uhamasisho na mafunzo ya bure kwa wakongwe walio zaidi ya miaka 60, mkurugenzi huyo ameelezea kusikitika kwa wakongwe wengi kwa sasa wanakabiliwa na unyanyapaa kutokana na mateso hayo.
Older people face a lot of abuse. The older women face sexual abuse. Older men face harassment that is aligned to property. People want to succeed you while you are still alive. So there are people who want older people to go. So in some communities, you find that older people face physical violence because of their appearance and their looks. In some communities, they are thought to be witches. So to demystify all this and to put the older person in the right place where they are custodians of our heritage and the pride that we should have. That's why we are celebrating this day today.
Kwenye hafla hiyo ambayo ilihudhuriwa na zaidi ya wakongwe 500, baadhi yao wamefichua kwa licha wengi wao kwa wanawake wajane wanateswa na jamii kwa lengo la kunyang'anya urithi walioachiwa na waume zao.
Wamama wananyang'anywa mashamba na haswa mali, ile urithi. Lazima mama abaki akitetea urithi ambaye amewachiwa na mzee wake. Na pia kupitia kwa hii sherehe ya leo, unaona kwamba katika hiyo halaiki ya watu ambao wamefika hapa, wamama ndio wengi, na wengi wao ni wamama wajane, na wengi wao pia hawakupata bahati ya kupitia ya kwenda shule.
Aidha, wameelezea kutoridhishwa na mfumo unaotumiwa na serikali kwa kutekeleza mpango wa pesa kwa wakongwe, kwa kile wamekitaja kama kukumbwa na ubaguzi, mbali na kupeana kiwango cha chini cha fedha ambazo haziwezi kutosheleza mahitaji yao.
Serikali yetu tukufu aangalie sisi wazee vile tuko, ili tupate usaidizi ya kuishi kuongeza miaka. Ile shilingi 2,000 ambayo tunapewa, hata hiyo kupatikana ni ngumu, unamaliza miezi 6 bila kupata. Kwa hivyo nahimiza serikali afanye juu chini, aongeze pesa hiyo kidogo na ikuje kwa wakati.
Kwa hivyo hata hii mambo ya kupewa pesa kidogo na serikali haifikii wale wamama.
Kwenye hafla hiyo, wakongwe hao wamepata matibabu ya bure dhidi ya magonjwa yanayowakumba, mbali na chanjo ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.
We are screening older persons for what we call declines in capacity. For instance, we all know that when you grow old, you start having forgetfulness. Some people have dementia. Some may have visual loss. Some may have hearing deficiencies and mobility challenges.
They are going to get chronic disease management, like Daktari mentioned, diabetes, hypertension, cancers, and most importantly, the COVID vaccine. We've been doing a lot of mobilization to ensure that this age, we know quite well that this age is very delicate.
Robert Malala, Nyota Wikendi, kaunti ya Busia.
Asante sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, siku chache tu baada ya wakazi waliko